Wafungwa watatu waliotoroka gereza la Kamiti walitangamana na wakazi wa kijiji cha Endau katika kaunti ya Kitui kuanzia siku ya Jumanne kabla ya kukamatwa kwao hapo jana. Ripoti za wakazi na maafisa wa usalama pia zikiarifu kuwa watoro hao walisafiri kwa gari la kibinafsi hadi Machakos kabla kuabiri matatu hadi walikonaswa. Hassan Mugambi amekuwa katika kijiji cha Kamuluyuni na anatupa simulizi za wakazi.
Ijumaa asubuhi tunawasili katika lokesheni ya Makuka, kaunti ya Kitui. Ni hapa ambapo wafungwa watatu wa ugaidi waliokamatwa baada ya kutoroka gereza la Kamiti walifumaniwa. Tunakutana na naibu wa chifu Nyamai Kalenga anayetufichulia kuwa Abdallah Musharraf, Joseph Odhiambo na Mohamed Abikar waliwasili hapa Jumanne.
Kitui nayo walitoka aje? Kitui tulichukuliwa na matatu ikatuleta Endau,
Walipowasili katika kijiji cha Makuka usiku huo, wanasemekana kuonekana katika eneo la madukani wakinunua mikate mitatu na maziwa.
wakakula ile mikate yao walikuwa nayo wakamaliza.
Siku iliyofuata, kulingana na wakazi hao, mwendo wa adhuhuri, mmoja wao ambaye ni Musharraf Abdallah alienda kisimani kuomba maji ya kunywa akiwa amebeba chupa tatu. Huko alikutana na Dorcas Muthoka, mwanakijiji anayekumbuka kutangamana nao.
Kufanya kazi gani? Akaniambia nalisha ngamila. Na sasa saa hiyo naenda wapi? Nataka maji ya kunywa. Akawekewa maji ni kijana mwingine.
Kwa sadfa, watatu hao walipokuwa wanatafuta angalau msaada wa chakula usiku huo, walibisha mlango wa Muthoka tena.
Sasa wewe ni wewe ninaongea na yeye, nilikuona huku kwa mtu, akaniambia ni mimi. Sababu anajua ninamjua, akainamisha nini uso yake. Ngakuja karibu na yeye. Ngamuuliza ni wewe nilikuona? Akasema ni mimi. Sasa mnataka nini? Akaniambia tena nataka maji ya kunywa nimuuzie. Sikumsaidia, anasema nimuuzie. Ngamwambia mimi siuzangi maji. Ngamwekea maji na makatoka makaenda hivi.
Walimweleza Muthoka kuwa walikuwa wafugaji na walifika katika kijiji hichi kuomba ruhusa ya kuleta mifugo wao kwa malisho. Akiwa amewatambua na kujulisha maafisa wa serikali, msako ukaanza, kwani ilibainika kuwa ndio wafungwa watatu waliokuwa wakisakwa.
Wamejifanya kama wanashika hii barabara ya Gwanewa na wakapinduka tena, wakakuja kwa boda yangu na hapa Makuka tu, boda ya Makuka na Twaboi, wakaingia kwa msitu tena wakalala.
Asubuhi Alhamisi, eneo zima la Endau, Malalani na Kamuluyuni walikokamatwa lilikuwa na taarifa za watatu hao. Juhudi za pamoja za maafisa wa akiba NPR na wananchi zikang'oa nanga. Ni katika eneo hili ambapo watatu hawa walifumaniwa na maafisa wa NPR katika eneo hili. Wa kwanza kukamatwa akawa ni Abdallah Musharraf kabla ya wenzake kutoweka katika kichaka hiki, lakini pia na wao hawakwenda mbali.
Sasa huyu mshahara ndio nimeweka pingu nikamweka hapo, alafu nikapikia maofisa wangu wakuche wanasaidia hao wengine wametoroka, na wakakuja tukaingia kwa msitu tukazingira watu.
Wa pili kukamatwa alikuwa Joseph Odhiambo almaarufu Yusuf. Maafisa hao wakiripoti kuwa Mohamed Abikar alionekana kuwa mwenye nguvu zaidi miongoni mwao, kwani licha ya uchovu walichukua muda kabla ya kumkamata. Ni katika duka hili hapa katika kijiji cha Kamuluyuni ambapo maabusu hawa waliletwa baada ya kukamatwa na maafisa wa usalama pamoja na wanakijiji kabla ya kukabidhiwa maafisa wa ATPU ambao tayari walikuwa wanafika katika eneo hili. Hassan Mugambi, Citizen TV, Kamuluyuni, kaunti ya Kitui.